Kwa jina naitwa Mary Daniel Katumpwa. Mimi ni mama wa nyumbani, ni mfuga kuku.
Ndio.
Kuku wangu nilianza kufuga tangu mwaka 2000. Nilianza na kuku 100, ndio nilioanza nao. Nilianza kufugia Mbeya. Nimefuga Mbeya, nikawa nimehama, nikahamia hapa Sumbawanga nikiwa na kuku 300. Baada ya kufika hapa nilipata changamoto nyingi ambazo kwa Sumbawanga wafugaji hawakuwepo, walikuwa wachache, walikuwa ni wa kuhesabu. Katika kila nyumba unaweza ukahesabu katika mitaa 10 au mitatu ukapata mfugaji mmoja au usipate kabisa. Nikapata hiyo changamoto kubwa sana ambayo nilifika hapa na kutembeza mayai, lakini baadaye watu walielimika, walio wengi walikuja kujifunza kutokana na mimi. Basi nikafundisha wakina mama wengi wengi zaidi, wamefuga na wanaendelea na ufugaji. Changamoto nyingine tulizipata, yani niliipata changamoto, kulikuwa pia hakuna maduka ya madawa. Maduka ya madawa yalikuwa ni matatu. Sana sana niseme yalikuwa mawili. Ilikuwa moja ambalo ni Urafiki na Japai. Ili la tatu ni Msabila, lilikuwa na dawa kidogo sana ambazo zilikuwa hazikizi mahitaji ya kuku. Yani unaweza ukaenda kutafuta dawa hii unakuta hamna. Kwa hiyo hasa maduka ya madawa yalikuwa ni mawili, Japai na
Na kwa sasa hali ya upatikanaji wa dawa mkoa wa Rukwa ukoje?
kwa sasa kwa kweli hakuna changamoto za dawa kwa sababu wa mavetenari wako wengi. Mimi kwenye kuku,
Ndio.
baada ya kuona kwamba kuku walikuwa na faida, kwa hiyo nikajikita sana kwenye kuku. Kwa kweli nimepata kina mama wengi na kina baba wengi, kwa sababu hapa nilikuwa wafugaji walikuwa wachache, walikuwa wa kuhesabu.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini baada ya kufika mimi na kuanza kutembeza mayai na nini, kwa kweli wakina mama wengi wamenifuata, wamefuga na wana mafanikio, na kina baba wengi wamefuga wana mafanikio.
Mm. Mm.
Changamoto ninazokutana nazo kwa sasa ni changamoto za chakula.
Mm.
Kwa sasa pumba ipo juu, yaani pumba mpaka gunia likufikie nyumbani ina maana uwe na shilingi 28,000 mpaka 29.
Mm.
Ndio changamoto haswa za chakula. Nyingine changamoto mahindi, maanake gunia la mahindi mpaka kwa sasa ni shilingi 85,000 mpaka 90.
Mm.
Kupitia ufugaji ni mafanikio mengi niliyoyapata. Na mengine nani, nimeweza kujenga nyumba kupitia kuku.
Yeah. Ndio.
Nimeweza kuwasaidia wazazi wangu kupitia kuku.
Mm. Mm.
Nimeweza kusaidia watoto kwenda shule kupitia kuku.
Mm.
Kwa ufugaji wa kuku, kwa mfano unataka kuanza kufuga kuku, usianze na kuku wachache. Ukianza na kuku wachache, hutoiona faida, alafu unaweza ukakata tamaa. Kwa sababu unaweza ukaona kwa wale kuku umekuwa nao, afu mwisho wa siku, kwa sababu kwanza unakuwa hauna uzoefu,
Mm.
ukaona kama mbona kama nacheza, labda wanakupa tray moja au mbili, huwezi kuona mafanikio. Lakini ukianza na kuku kwa mfano 300, 400, utaona mafanikio mazuri sana, na utaona kwamba hakuna kazi ila kazi ni kufuga kuku,
Mm.
kwa sababu utakuwa na kuku hao 400, maximum unapata kwa siku tray 12.
Ndio. Kwa kuku 400.
Tray 12 kwa kuku 400. Ukipata tray 12 ina maana kwa bei Kuna bei sasa hivi, kama sasa hivi tulionayo, unapata unakuwa na shilingi 90,000 kwa siku.
Mm.
Sasa ukijumlisha kwa wiki una pesa nyingi. Itakuwekea wewe mazingira ya kutengeneza chakula na nyingine kubaki kujikimu hapo nyumbani na kumsaidia mwingine.
Mm. Mm.
Sio kwamba unasubiri, hata ukijiajiri mwenyewe kwenye kuku bado ile ni kazi kama kazi. Tena inaweza ikashinda kazi hata ya ofisini. Kwa sababu kinachotushinda kwamba ofisini yule mtu anakuwa labda hata asipo akiugua hela yake iko pale pale. Tofauti na wewe mwenye kuku ambaye ukiugua ina maana wewe bila juhudi zako huwezi kuwa na capital nini nzuri ya kupata ya hela.
Mm. Ndio, ndio.
Tofauti yake ni hiyo. Lakini kuku kama kuku ukiwa na kuku wengi na ukawalisha vizuri na wakataga vizuri, wanashinda hata mfanyakazi.
Mm.
Kwa hata unaweza ukajiajiri we mwenyewe ukaendelea na maisha tu kama watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu hata ofisini sio watu wote wanaokuwa ofisini, yani wote muende ofisini, hakuna wa nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Okay, lakini pia tuangazie kwenye suala zima la wanawake wa mkoa wa Rukwa. Wewe kama mama ambaye unaishi hapa Rukwa toka huo mwaka uliosema, je, mwitikio wa wanawake wa mkoa wa Rukwa kiujasiriamali wewe unauonaje?
Mwitikio wa mkoa wa Rukwa kiujasiriamali kwa kina mama umekwenda juu sana. Kwa sababu nimekuwa nikihudhuria semina nakutana na wakina mama wengi wengi ambao sikuwategemea, tayari wameshajikita kwenye ufugaji.
Mm.
Serikali kama serikali inatakiwa iwaone kina mama na kuwajalia mikopo ili waweze kujikwamua, kwa sababu unafuga lakini kipato chako kinakuwa ni kidogo, lakini kama utapata sehemu nyingine ya kuweza kukuondosha ulipo kwenda sehemu nyingine, inakuwa vizuri sana, kina mama watainuka.
Mm. Okay.